Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Ukristo si dini ya kukaa tu bila kufanya chochote. Nataka msikilize jambo hili, ni jambo la kusisimua sana kwangu. Neno nenda limetajwa mara 1542 katika Biblia. Neno kaa limetajwa mara 64 peke yake. Kwa hivyo wakati akili yako inakwambia kaa kitandani mchana kutwa, kaa kwenye kochi mchana kutwa, huo ndio wakati wako wa kusema sidhani Mungu anataka nifanye hivyo. Nafikiri nitasimama na niende nimfanyie mtu mwingine kitu kizuri, nitaenda na nipange kabati langu. Sasa unajua kuna siku ambazo unaweza kupanga kukaa kwenye kochi mchana kutwa. Tunahitaji hivyo mara moja moja, lakini ukiamua kufanya hivyo, angalau fanya hivyo kwa shauku na furaha. Usikae hivi. Sema nimeketi kwenye kochi hili na nafurahi kuketi hapa. Wow! Bwana asifiwe. Sawa, mko pamoja nami? Kitu kisicho na uhai hakiwezi kumsifu Mungu, na dini isiyo na uhai bila shaka haiwezi kumsifu Mungu. Watu wengi ambao wamenihukumu na kunikashifu ni watu kama Mafarisayo wanaofuata dini lakini hawafanyi chochote cha maana. Ni jambo la kushangaza jinsi watu wengi ambao hawafanyi chochote wanaweza kuona makosa katika jinsi mtu anayefanya kazi ya maana anafanya kazi yake. Lakini Biblia inasema katika Warumi 12:11 kwamba tunapaswa kuwa watu waliojaa shauku na wenye moto. Naweza kuambia kwamba inaonekana Mungu anapenda moto. Hata ni kweli kwamba Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao. Waibrania 12:29. Alimtokea Musa katika mmea uliokuwa unawaka moto, si katika maji baridi yaliyosimama. Aliwaongoza Waisraeli katika nguzo ya moto usiku. Ilikuwa ni lazima dhabihu zitolewe kwenye moto. Siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu aliwashukia watu kama ndimi za moto. Yeremia alisema neno lake ni kama moto uliofungwa ndani ya mifupa yangu. Katika Thesalonike ya pili inasema atafunuliwa mbinguni kama moto uwakao. Katika Ufunuo tunaambiwa kwamba ana macho yaliyo na moto. Na napenda hii. Zaburi 97:3, moto hutangulia mbele zake nao huwateketeza watesi wake pande zote. Basi nachotaka kusema ni hiki, pengine kama tungekuwa na moto mwingi zaidi, shetani hangeweza kututatiza sana. Jamani, usemi mzuri huo. Kama tungekuwa na moto mwingi zaidi, shetani hangeliweza kututatiza sana. Na najua kuna baadhi yenu mnafikiria, haya sawa, tumesikia. Jamani, utaacha lini kutuambia mambo kama hayo? Nimekuja hapa na tatizo, nilifikiri utanipatia suluhisho. Unajua, mojawapo ya hadithi ninazopenda sana katika Biblia, nimeisema mara nyingi mpaka hata naona haya, lakini lazima niiseme tena. Katika Yohana 5 kuna kiwete aliyekuwa amelala kando ya birika kwa miaka 38. Alikuwa amelala hapo kwa miaka 38 akingoja malaika aje na ayakoroge maji hayo, na mara moja kwa mwaka, mara moja tu kwa mwaka, mtu wa kwanza kuingia ndani ya kidimbwi hicho alipokea muujiza wake. Basi Yesu alienda hapo na akamwona mtu huyo, na alimwambia, alikuwa anajaribu kumfanya mtu huyo aone uzito wa tatizo lake. Alimuuliza, umekuwa katika hali hii kwa muda gani? Basi acha na mimi nikuulize swali hilo leo. Umekuwa katika hali ile ile kwa muda gani? Umesalia mahali pamoja kwa muda gani? Umekuwa ukiomboleza juu ya kitu ulichopoteza kwa muda gani, ilhali ni kitu ambacho huwezi kukipata tena, lakini hiyo haimaanishi kwamba huwezi kupata kitu kingine kipya. Utaomboleza kwa muda gani kwa ajili ya kitu ambacho wazazi wako hawakukupatia au elimu ambayo hukuipata au nafasi ambazo hukuzipata?
Ni kwa muda gani utawaonea wivu watu wengine ambao wana vitu ambavyo wewe huna? Na pengine huna vitu hivyo kwa sababu hauko tayari kufanya kile walichofanya kumiliki vitu hivyo. Msinichukulie vibaya tafadhali. Umekuwa katika hali hii kwa muda gani? Kwa miaka 38. Na Yesu alisema hivi, jamaa huyo, unahitaji kusoma Yohana 5 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Jamaa huyo alisema, kila ninapojaribu kuingia ndani ya kidimbwi, mtu mwingine ananitangulia. Na sina mtu wa, napenda hii, sina mtu wa kuniingiza ndani ya kidimbwi. Mmeelewa hapo? Na unajua Yesu alimwambia nini? Na kuna alama ya mshangao katika Biblia ya Amplified baada ya jibu la Yesu. Kwa hivyo nadhani Yesu alizungumza kwa kishindo. Yesu alisema, simama. Na wakati mwingine huo ndio ushauri mzuri zaidi ambao mtu anaweza kukupatia ukiwa katika siku yako ya 9 ya kujionea huruma. E Mungu, ni sharti unisaidie, ni sharti unisaidie. Na neno la Mungu likamjia likisema, simama. Amen. Sasa bila shaka tunapozungumzia juu ya kuwa watu waliojaa shauku na moto, hatuzungumzii kuhusu tu kuwa na hisia peke yake. Kuongozwa na hisia zako peke yake kunaweza kukutia katika mashaka makubwa. Kulikuwa na muuzaji mmoja wa vivuta vumbi vya nyumba ambaye alibisha mlango wa nyumba moja na akafunguliwa na mwanamke fulani mrefu kweli, na kabla mwanamke huyo hajasema chochote, muuzaji huyo mwenye shauku nyingi aliingia ndani ya nyumba na akaenda sebuleni, kisha akafungua mfuko mkubwa mweusi na akamwaga kinyesi cha ng'ombe kwenye zulia. Mama, nisipoweza kusafisha uchafu huu kwa kutumia hii mashine mpya yenye nguvu, basi nitaula huu uchafu wote. Mama huyo akasema, basi utakula uchafu huo na pilipili au sosi. Na muuzaji huyo alipigwa na butwaa na akasema, kwa nini mama? Mama akasema, kwa sababu nyumba hii haina nguvu za umeme. Ah, jamani. Basi unaona, wakati mwingine hisia tu inaweza kukutia mashakani. Ndio maana mimi huambia watu kila wakati, acha hisia zipungue kabla hujafanya maamuzi. Ni ushauri ambao hata mimi nahitaji kuzingatia zaidi wakati mwingine. Kila wakati, wakati mwingine. Kama nilivyowaambia, wiki mbili zilizopita hazikuwa takatifu sana kwangu. Lakini Mungu bado ni mwema. Namshukuru Mungu kwa rehema zake. Sasa, Wakolosai 3:23 na 24, tutajifunza funzo muhimu sana hapo. Ikiwa umepoteza ari yako ya kunyanyuka na kuendelea mbele, basi unahitaji kunyanyuka na uipate tena. Ujumbe huu wa leo si mgumu kuelewa. Ninachosema ni jitie moto katika Roho Mtakatifu. Acha kungoja mtu mwingine aje kukufanyia hivyo. Jitie motisha wewe mwenyewe. Jitie moto. Lolote mfanyalo, haijalishi unafanya kazi gani. Ikiwa uko juu jukwani au unasafisha vyoo, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, si kwa kulazimishwa. Nataka tu kuhakikisha kwamba unajua, Paulo alisema na utesa mwili wangu, yani kutesa, msije mkafikiri na maanisha kula. Lifanyeni kwa moyo, kutoka moyoni, kama kwa Bwana wala si kwa mwanadamu. Unajua, kimoja chapo cha vitu vinavyonifanya niwe na motisha ni kufahamu wakati wote kwamba ninachofanya namfanyia Mungu, kwamba huu ndio mwito wa maisha yangu, kwamba nataka niweze kusimama siku ya mwisho na niambiwe umefanya vema, wewe mtumishi mwema na mwaminifu. Nataka niweze kusema nimekamilisha kazi ulionipa nifanye. Nataka niwe mkamilishaji maishani.
Si mtu ambaye anaanza kwa moto kisha baadaye akiwa bado njiani moto huo unabadilika na kuwa majivu baridi. Wangapi kati yenu mna mahali pa kuwasha moto nyumbani kwenu? Mahali hapo huonekana vizuri wakati pana moto unaowaka vizuri. Hakuna kitu cha kusisimua na majivu baridi. Lolote mfanyalo lifanyeni kutoka moyoni mwenu. Sasa hebu tuangazie mstari wa 24. Mkijua kwa uhakika wote ya kuwa mtapokea kwa Bwana wala si kwa wanadamu ujira wa urithi. Mnamtumikia Bwana Kristo. Sasa kuna kitu kimoja ambacho sisi hufanya ambacho si sahihi, na huwa hatukitambui, lakini punde unapokitambua utaelewa. Nikienda kazini na nifanye kazi kwa bidii ili bosi wangu aone bidii yangu, lakini akikosa kuiona, nafa moyo na napoteza shauku yangu katika kazi. Na sababu ya kufa moyo ni kwamba kusudi langu si sahihi. Kitu chochote tufanyacho maishani tunahitaji kumfanyia Bwana. Ikiwa unawalea watoto, walee kwa ajili ya Bwana. Ikiwa uko katika ndoa yenye matatizo na unahisi kwamba unapaswa kusalia katika ndoa hiyo, basi salia hapo kwa ajili ya Bwana. Sema, Mungu, nasalia hapa kwa ajili yako. Acha niwaambie kitu. Kama tungeacha kufanya vitu ili tuonekane na watu na tuache kufanya vitu kwa lengo la kupata thawabu ya kidunia, tunaweza kuingia katika nafasi ya kupata thawabu ambayo Mungu ametutayarishia. Lakini kamwe hatuwezi kuipata mpaka tutakapoanza kuishi maisha yetu kwa ajili ya Mungu na wala si kwa ajili ya wanadamu. Amen. Chochote ufanyacho, hata kama unavaa nguo asubuhi, mfanyie Bwana. Bwana, nataka kukuwakilisha vyema leo. Jifunze kuzungumza na Mungu siku nzima. Hiyo ndiyo maana ya kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Mungu anajali kuhusu kila kitu kinachokuhusu. Hakuna kitu chochote ambacho huwezi kumwambia. Anataka kusikia kila kitu unachofikiria. Unaweza kuwa na uhusiano kama huo naye. Acha kutegemea watu kukupatia kile ambacho Mungu tu ndiye anayeweza kukupatia. Tulizungumza kuhusu jambo hilo jana usiku niliposema usitegemee kwamba mtu mwingine ndiye atakayekufanya uwe na furaha. Acha kutegemea kwamba mtu mwingine ndiye atakayekufanya uwe na hisia nzuri juu yako wewe mwenyewe. Mungu peke yake ndiye anaweza kufanya hivyo. Jua wewe ni nani katika Kristo na utaweza kukabiliana vilivyo na hisia zozote zinazotokana na kukataliwa na dunia. Je, mmenisikia? Unapojua wewe ni nani katika Kristo, unaweza kupata ushindi dhidi ya hisia za kutokuwa salama na hofu ambazo zinaweza kukulemaza, kwa sababu punde unapojua wewe ni nani katika Kristo, hutazingatia sana jinsi watu wengine wanavyokufikiria. Zingatia zaidi jinsi unavyofikiriwa mbinguni kuliko jinsi unavyofikiriwa hapa duniani. Nataka kujulikana vizuri huko mbinguni. Kitu kingine ambacho nataka kuambia, na hii itanirudisha nyuma kwa kile tulichoona kumhusu Daudi aliposema, nafsi yangu kwa nini kuinama ndani yangu, umtumaini Mungu, tarajia kwamba atafanya kitu. Hili ni jambo lingine ambalo nimekuwa nikilizungumzia sana kwa miezi miwili iliyopita. Anza kutarajia kwa kukusudia kwamba mambo makuu yatatendeka. Biblia inatuambia tuweke matarajio yetu katika Mungu. Mtarajie Mungu. Huwa tunajitia mashakani tunapoweka matarajio yetu kwa watu. Nilitarajia utanifanyia jambo hili, nilitarajia utanifanyia jambo lile, nilitarajia utakuwa na tabia nzuri kuliko hivi, nilitarajia utabadilika. Tunahitaji kuweka matarajio yetu katika Mungu, na nafikiri tunapaswa kuomba zaidi. Nafikiri sisi hujaribu kufanya mambo mengi sana kivyetu. Tunangoja mpaka tufanye kila kitu tuwezacho, kisha tunaomba. Tufanye maombi yawe hatua yetu ya kwanza. Tufunike kila kitu kwa maombi. Msali kwa sala zote na maombi kila wakati katika Roho. Kwa sababu acha niwaambie kitu. Sentensi moja tu ya maombi inaweza kutekeleza mambo mengi zaidi kwa dakika chache tu kuliko yale unayoweza kutekeleza kwa bidii yako maisha yako yote. Mungu hujibu maombi. Kweli anajibu, mara nyingi yeye hujibu maombi, lakini sisi hatuoni. Zaburi 27:13 na 14. Napenda maandiko haya, huwa nayataja mara kwa mara, yamejaa matumaini. Hebu tuyaangazie. Zaburi 27:13 na 14. Maisha yangu yangekuwaje? Naweza kumwona Daudi akiuliza, yangekuwaje, yangekuwaje, yangekuwaje Maisha yangu yangekuwaje kama nisingeliamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai? Kila mtu aseme kitu kizuri kitatendeka maishani mwangu. Kitu kizuri kitanitendekea leo. Na kitu kizuri kitatendeka kunipitia mimi leo. Si kwamba kitatendeka kwangu tu, bali kwangu na kupitia mimi. Leo asubuhi nilisema natarajia habari njema leo. Natarajia nitaenda mkutanoni na niwe na mkutano mzuri. Singoje eti mpaka nifike hapa ndiposa nione mambo yatakuwa vipi. Ndio, ni kweli kwamba sisi sote hutaka kuona mambo yatakuwa vipi, lakini unajua usipotarajia chochote basi hutapata chochote. Afadhali nitarajie kupata mengi na nipate nusu yake badala ya kutarajia kupata kidogo na nipate nusu ya kidogo hicho. Unatarajia nini? Je, kuna kitu unachotarajia kwa dhati maishani mwako? Nilifundisha swala hilo katika ibada yetu ya ofisini na nikapokea ripoti siku iliyofuata kwamba mwanamke mmoja alisema, jamani, hiyo inafanya kazi. Ana mtoto wa kiume ambaye anamletea matatizo mengi, ni teenager na daima huwa anazozana na mamake. Na mwanamke huyu alisema, nimefikia mahali ambapo hata naogopa kwenda nyumbani. Lakini alisema usiku huo nilipokuwa naendesha gari langu nikielekea nyumbani na nikaanza kuogopa, niliamua kutumia ujumbe wako. Basi niliendesha gari nikisema, natarajia mtoto wangu atakuwa anahisi vizuri leo, natarajia vitu vizuri. Na alisema kwamba aliingia nyumbani usiku huo na akakaa humo ndani kwa muda mchache, na baadaye kidogo mtoto wake alikuja na akamwambia, mama, nataka tujue kwamba nakupenda. Siwezi kukuhakikishia kwamba daima utapata matokeo mazuri haraka hivyo, lakini utakuwa hujisaidii ikiwa utakuwa unatarajia mambo mabaya peke yake, na huwezi kujisaidia ikiwa utarajii kupata chochote. Lakini unaweza kujisaidia. Ikiwa tunaweza kujisaidia kwa kufanya hivyo, basi mbona tusifanye hivyo? Unaweza kujisaidia ikiwa kila siku. Hili si jambo la kufanya mara moja tu eti kwa sababu uko hapa katika kongamano na nimehubiri juu yake wikendi hii. Ni jambo la kila siku. Kuza tabia ya kusema hivi kila asubuhi: natarajia kitu kizuri kitendeke maishani mwangu leo. Natarajia kitu kizuri kwa watoto wangu. Natarajia kitu kizuri kwa marafiki zangu, mume wangu. Natarajia kitu kizuri kitendeke kupitia kwangu. Natarajia habari njema. Na bado naona watu wameketi hapo wakifanya, jamani, angalau. Unaona, tunahitaji kusisimka. Tunahitaji kuwa na shauku. Na watu wengine husema sijazoea kusisimka kanisani, basi jizoeshe. Kelele kidogo haiwezi kumshtua Mungu. Pia hutakuwa umefanya makosa ukiamua kusalia kimya, lakini hata hivyo tunapaswa kuwa na shauku zaidi. Laiti ningeweza kuwa na hisia kama hiyo. Basi umekosa kuelewa ujumbe huu wote. Acha niwaambie kitu. Ikiwa hutakumbuka kitu chochote ambacho nimesema leo, kumbuka hii. Hisia zako zitafuata maamuzi yako. Je, mmenisikia? Hisia zako zitafuata maamuzi yako. Usingoje mpaka uone jinsi utakavyohisi kisha uamue. Amua kwa sababu unaweza kudhibiti hisia zako. Amua kile utakachofanya na hisia zako zitafuata au hazitafuata uamuzi wako, lakini hata hivyo, amua kile utakachofanya bila kuzingatia kama unahisi au huhisi kufanya kitu hicho. Sijui kama mna ufahamu wowote wa jinsi ambavyo jambo hilo nililosema lina thamani kubwa na jinsi watu wengi wamenaswa katika mtego. Unajua nahisi. Unajua laiti ningehisi kusisimka kama wewe. Niliwaambia kwamba nilipoamka leo asubuhi nilitembea kwa upande mmoja kwa dakika 5. Na ikiwa mnataka niwaambie ukweli, basi kuna msuli wa kinena changu ambao umeumia na kila hatua ninaichukua hapa juu inaufanya uniume. Ndio. Oh. Lakini hata sikufikiria kukaa nyumbani, sikufikiria hivyo kabisa.
Wala sitaketi mahali siku nzima nikilia oh, oh, oh. Nitasema wewe mguu unaweza kwenda pamoja nami au ukae nyumbani, lakini mimi naenda. Unajua mimi sina hulka ya kufanya hivyo. Unajua nini? Hata mimi sina. Niliishi nikijionea huruma na nilikuwa ndani ya shimo la sonona. Unajua daima nilikuwa ndani ya shimo ya aina fulani. Kuna yote hapa mai kusikia kuhusu yule punda alianguka ndani ya shimo? Yeyote hapa hajawahi kusikia kuhusu yule punda alianguka ndani ya shimo? Wale hawajaisikia ni wengi, nitaisimulia tena kwa sababu nahisi nataka kuisimulia tena. Punda wa mkulima mmoja alianguka ndani ya shimo. Mkulima huyo aliangalia shimo hilo na akafikiria itakuwa vigumu kumtoa hapo. Ni punda mzee, nafikiri nitamwacha tu humo ndani. Basi aliwaita majirani zake na akasema, nataka mnisaidie kumzika punda huyu. Basi wakaanza kumwagia punda huyo mchanga. Kila mtu akawa anamwagia punda huyo mchanga. Umewahi kuhisi kama punda huyo kila mtu anakurushia mchanga? Mpango wao ulikuwa kama wa shetani, yani kumzika punda huyo. Basi punda huyo alikaa humo ndani na alilia kwa huruma hapo mwanzoni. Sijui punda ulia vipi. Sijui. Leo nimeshindwa kutoa sauti nzuri ya punda. Nafikiri sauti hiyo ilikuwa mbaya mno. Na baada ya kulia kwa muda na alipoona kwamba kulia kwake kulikuwa ni kazi bure. Jamani, kuna ujumbe hapo. Oh, kila mtu ananirushia mchanga. Hiyo haitawafanya waache. Punda huyo akajaribu mbinu mpya. Alipomwagiwa mchanga aliondoa kwa kujitikisa, kisha akasimama juu yake. Walimwagia mchanga naye aliuondoa mwilini mwake kwa kujitikisa, kisha akasimama juu yake. Waliendelea kumwagia mchanga naye aliuondoa mwilini mwake kwa kujitikisa, kisha akasimama juu yake. Baada ya muda mfupi alitembea akaondoka katika shimo hilo. Pengine unasema, dada, nimeshapoteza ari yangu ya kunyanyuka na kuendelea mbele. Basi kwa nini usinyanyuke na uipate tena? Pengine unasema, naweza kutarajia nini? Basi ikiwa uko katika uhusiano na watu ambao wanahitaji kubadilika, tarajia watabadilika. Kitu kibaya zaidi unachoweza kufanya katika uhusiano ni kumwangalia mtu ambaye uko naye katika uhusiano na ufikirie wewe kamwe hutabadilika. Nimewashika hapo, sio? Tarajia kupata nafasi nyingi zaidi nzuri, tarajia milango ifunguke, tarajia kupata kibali, tarajia kuinuliwa, tarajia kusikia sauti ya Mungu, tarajia kuongozwa na Roho.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.